Ikiwa yamepita masaa zaidi ya 5 tangu msanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny na mwenzake Diamondplatnumz waamuriwe na Baraza la Sanaa Taifa yaani BASATA kuwa wimbo wao mpya wa Mwanza waufute, hatimaye Rayvanny ameamua kuchukua maamuzi hayo na kufuta wimbo huo kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. Rayvanny amechukua maamuzi hayo baada ya leo kukutana na Baraza la Sanaa Taifa kuzungumza juu ya wimbo wake huo mpya, ambapo baadhi ya maamuzi yamechukuliwa ikiwemo kwenda kurekebisha baadhi ya mistari iliyopo kwenye wimbo huo na kurekodi tena upya. Na pia BASATA kupitia kwa katibu mtendaji Godfrey Mngereza, yeye pia ametamka kuwa wasanii wawili Diamondplatnumz na Rayvanny wote wamepigwa faini ya shilingi milioni 3-3, na pia WCB, yani lebo ya muziki ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamondplatnumz, nayo imepigwa faini ya milioni 3 kwa kuruhusu kuachia wimbo wenye maudhui mabovu, yani matusi ya ikiwemo neno la nyege nyege, ambapo kama inavyosikika kwenye wimbo huo, na pia kuruhusu wimbo huo wa Mwanza kuachiwa kuanza kutumika kwenye media, jambo ambalo Mngereza amesema kwamba ni kinyume na kanuni za BASATA, kwamba ameachia wimbo bila kupitishwa na BASATA. Kwa hiyo ni kwamba tangu litolewe tamko jana kwamba Rayvanny autoe wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii, Rayvanny hakufanya hivyo siku ya jana, na leo jioni ameamua kutoa wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka sasa ukiingia YouTube kwenye channel account ya Rayvanny, wimbo huo haupo tena na umeshatolewa. Na hata hivyo, mapema leo asubuhi Mngereza akiongea na waandishi wa habari alisema kwamba anamtaka Rayvanny autoe wimbo huo mapema, kwani tayari muda ulikuwa umeshaisha na tamko lake tayari lilikuwa limeshapita, tayari limeshapita muda. Kwa hiyo alimuomba autoe kwanza wimbo huo na ndipo mazungumzo yaweze kuendelea. Kwa hiyo habari ni kwamba Rayvanny ameamua kuitikia au kutii amri ya BASATA ya kufuta wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii. Baki na sisi Bongo5 kwa updates zote za burudani, siasa, michezo na teknolojia, na of course usisite pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Langu jina ni Godfrey Mgala. Stick around, stick with us.